Shalome, shalome mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa kuwa najua kwamba wengi tumepata taarifa, inawezekana au tumejionea kwa macho, wengine ndugu wa rafiki wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Lakini kila, kila mara swali narudi hapa, mimi nilikuwa bora zaidi au walikuwa wametenda maovu kunizidi? Nijiulize, jibu itakuwa hapana. Lakini yote natimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai, mimi na wewe tukikuwa hai. Maana sio ujanja ningetumia, sio elimu, sio cheo, sio fedha ningetumia niione siku ya leo au niifikie saa hii nikikuwa hai. Ni kwa neema tu, maana Mungu anatuwazia mema. Kuna ambao bado hatujayakamilisha au hatujayatimiza, na ndio maana ameweza tuongezea tena muda. Lakini tusisahau kwamba muda wetu unaondoka siku kwa siku, ili tuende kutengeneza maisha yetu ya kiroho, ili hata muda na saa ni kifa ukifa uweze kumuona Mwenyezi Mungu. Hilo ndio lengo letu. Basi mtoto wa Mungu, kabla hatujaendelea na ukaribisha kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, twende tuanguke chini ya msalaba, tukubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo, ambao ni damu, ni upendo wa Mungu, ambao ni kisima kinachotiririka, ambao ni bomba ambao haikauke usiku na mchana inatiririka. Na twende mbele zake. Basi tumwambie Bwana Yesu, tuoshe kwa damu yako ya utakaso. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwanza tunasema asante, tunalitukuza jina lako, maana sio kwamba tulikuwa tumestahili kuiona siku ya leo, sio kwa tulikuwa tunastahili, na sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine ambao ni warafiki au wafanyakazi wenzetu au ni ndugu au ni katika familia au ni wajirani wema au ni watumishi wa wenzetu ambao tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Baba, tunasema asante basi kwa kutupa nafasi hii na siku ya leo au muda huyu au saa hii. Wacha tulitukuze jina lako Bwana, maana wewe unatukuka peke yako. Wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni mtakatifu Jehova Jire. Wacha nikutukuze Bwana Yesu, wacha niisifu damu yako ya utakaso, wacha nikuimidi, wacha nianguke chini, nishuke ukaongezeke, ukainuliwe juu, nipungue wewe ukaongezeke Bwana Yesu. Asante Jehova Jire. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba utupeleleze, tupeleleze. Na uleta kwanza moyo wangu binafsi mbele zako Bwana Yesu. Moyo wangu uko wazi mbele zako, maana siweze nikajificha mbele zako. Unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Unafahamu mawazo yangu, unafahamu matendo yangu, unafahamu fikiria zangu, msemo wangu, kulala kuamka kwangu, kukaa na kusimama kwangu. Basi na uleta moyo huyu, nifinyange, nikanyange, nipeleleze mahala ambapo sikuweza kuajibika kama ungetaka niajibike, mahala ambapo sikuweza kusimama kama vile ungetaka nisimame. Bwana Yesu, naomba nioshe, nitakase, nisafishe, nikanyange, nifinyange. Sitoke hapa bila kuoshwa kwa damu yako, sitoke hapa bila kunyunyuziwa kwa matone ya damu yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, nathibitisha moyo wako, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu ndani yangu. Weka moyo ulio usiokuwa na lawama, weka moyo usiokuwa na warama, moyo wako ambao ni mtakatifu, thibitisha ndani yangu. Uniwezeshe Bwana Yesu nije mbele zako basi bila lawama lolote, nikiwa na kibali Bwana kutoka kwako, ili shetani asikuwe na neno lolote akuweza kunishitaki muda na saa hii.
ili niweze kumshitaki. Asante kwa matoni yako Bwana Yesu. Na muda na saa hii basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usikubali uovu usikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako, endelea kunionyesha njia zako na kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu ambaye naye amekubali leo kupiga magoti na kuomba msamaha. Amekubali kusogelea kiti cha utakaso. Ameikubali damu yako Bwana Yesu. Naomba Yesu, damu iliyokutoka ikatoe kwa ajili ya dada huyo, kwa kijana huyo ambaye ameamuru kufanya toba na msamaha. Bwana ameona uovu ikaa pamoja naye, amekosa amani. Maana uovu hatuweze kukuwa na amani ukikuwa na uovu ndani ya moyo. Na ndio maana Bwana Yesu, na huyo ambaye ameamuru, amekosa usingizi, ameria, anaiona dhambi kiandamana naye, na amekubali Bwana ukurudilia, amekubali Bwana uchukua maamuzo, amekubali Bwana kuja mbele zako na kufanya toba na msamaha. Ninaielewa damu yako Bwana iliyotiririka kutoka rohoni mwako. Ninaiamini damu yako Bwana kama inaosha, inasafisha. Bwana, ninakusihi uweze kumsafisha dada huyo, uweze kumsafisha kaka huyo, uweze kumsafisha kijana huyo, aweze kuonekana Bwana. Uendelee kuondoa jina lake katika kitabu cha mauti na ukaliweka katika kitabu cha uzima. Bwana, ya kale yamepita na mapya kaanze ndani ya maisha yake. Asante Bwana Yesu, maana nina imani na wewe, nina imani na neno lako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana niko mbele zako Bwana Yesu, sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili ya neno lako Bwana, ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako Bwana uliyoweka ndani yangu. Basi niwezeshe, nijaze Roho wako, niroweshe, nitakase kwa damu, unijaze uwepo wako na nguvu zako bila kipimo Bwana Yesu, na nirewe nisitazame, lakini ukatazame ndani yangu. Asante Bwana Yesu, na muwezeshe, mjaze msikilizaji wangu Roho Mtakatifu, mupe kuelewa neno la leo, mupe kuelewa ujumbe wa leo, mfungue macho ya moyo ili ujumbe wa leo ukalete mabadiliko ndani ya maisha yake, ili ujumbe wa leo ukamupe ukupenda zaidi. Asante Bwana Yesu, tandane macho yangu na juu ya msikilizaji wangu, achilia mwangaza na wingu ikafunike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Kwa kuwa uko mahali hapa, basi unapokuwa mahali hapa shetani anatoweka. Na ndio maana muda na saa hii ninaomba Bwana Yesu, muda na saa hii shetani akasikie. Yeye kazi yake ni kuvunja na kuharibu. Yeye amekuja kuchinja, kuharibu na kuiba, lakini muda na saa hii amejulikana, imejulikana kazi zake. Na ndio maana muda na saa hii kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, Ibilisi ukasikie muda na saa hii hauna nafasi ya kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote. Sikarabasi korobokosaka ritakasa korobokondarabasika rimakasaka, mahali popote alipo hauna na uwezo wa kumnyang'anya tena, hauna na uwezo wa kuweza kumwibia na muda na saa hii ili kuweza kusikiliza ujumbe. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru basi Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwenye huruma, Mungu wetu wa fadhili zote, Mungu wa rehema, basi ambaye amenikabidhi nafasi hii, mtoto wa Mungu. Na kabla tena ya kuendelea, nichukue nafasi ya kuweza kumshukuru kila mmoja yule ambaye anajitabisha na kuendelea kuniombea. Kila mara ninasema unapopokea ujumbe au inawezekana unanifahamu, inawezekana unifahamu, ninakusihi uniombee, maana shetani afurahi na huduma hizi. Shetani ananiwinda usiku na mchana, ananifutafuta usiku na mchana, lakini kwa maombezi yako, kwa maombi yako, lazima tuendelee kushinda, lazima tuendelee kusonga mbele.
Na ndio maana ninasema mtoto wa Mungu, asante kwa wale ambao wananiambia waziwazi, wananiombea, wanajitabisha, wanaingia kwenye mafungo, wanamulilia Mwenyezi Mungu, maana nyinyi nami ni muko mnafanya kazi moja, tuko tunafanya kazi moja. Wewe ambao unapiga magoti na kuniombea, unaombea watumishi wa Mungu, maana nyinyi nyote mnakuwa mmefanya kazi moja ya utumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ila na mimi ninakuombea tena usiku na mchana. Ninapoomba Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwajalia afya, Mungu aweze kuwawezesha tena, awatie nguvu na wawezeshe ili katika safari yetu. Na siku moja nitafurahia kwamba tukimaliza safari vema na kukutania katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, tena kwa kumalizia kwamba katika muda huu basi safari kama nilivyosema inakaribia, iko mlangoni. Ninalokuomba mwambie Mungu, usipokwenda nami, asipokwenda nami, basi nisitoke hapa Uholanzi. Lakini akiwa pamoja nami, basi katika wakati huu aweze kufungua milango katika mambo yote ambayo nabakiza kukamilisha, ili na niende kutimiza kazi yake na kuisikia sauti yake. Basi mtoto wa Mungu, endelea kuniombea, maana kuanzia Jumatatu sina nafasi ya kuweza kutuma tena ujumbe, maana hadi nitakapokuwa nimefika katika mahali ambapo atafanyikia kongamano, ili kwa ujumbe utakapokuwa unatolewa kwenye kongamano, nitajaribu kama Mungu akiniwezesha, ili wenye grupe au wako katika walioweka abonnet wali waweze kuendelea kuona ujumbe unavyoendelea na mkutano jinsi unavyoendelea, kama Mungu akituwezesha. Maana na ukaribisha tena tuungane na Wakristo wa Kumweruro, wa parokia ya Kumweruro. Basi kuanzia tarehe hizo, tarehe 3 mwezi wa 7, tarehe 3 mwezi wa 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 tutakuwa mahali pale kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika Kumweruro, parokia ya Kumweruro. Na ukaribisha na wewe mtoto wa Mungu. Inawezekana sijui uko wapi, lakini tukutanie mahali pale kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Kwa hiyo ninakurarika mwenye grupe wote walio katika magrupe mbalimbali, magrupe tofauti, kwanzia endelea kuniombea, endelea kuombea watumishi wa Mungu wote tena utakapoweza kuungana na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ombea safari kwa wale wote wataposafiri kwa ajili ya kuelekea kwenye mkutano, kwa ajili ya kuelekea kwenye kongamano. Omba wingu, yule wingu uliofunika wana wa Israeli ukaweze kuwafunika. Funga kila maandalizi ya Ibilisi, maandalizi ya ajali kwa watoto wa Mungu, zote mbinu za ule mwovu shetani zikaweze kufungwa na Mungu akapokea utukufu mahali pale alipohasema, mahali pale alipo nafasi aliyojiandalia ili kujikabidhi utukufu. Ubarikiwe mtoto wa Mungu kabisa. Mwingine naamini kwamba Mungu ikimpendeza basi tutaendelea kuwasiliana, mtaendelea kuona ujumbe jinsi unavyoendelea mahala ambapo uko nafanyikia, lakini kwa heri ukafika mwenyewe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na ukaribisha basi katika ujumbe wa leo ambao ni ujumbe naweza kusema katika muda huu hadi tarehe 17, tarehe 18 mwezi wa 7, ambao bado sitakuwa nafasi ya kuweza kutuma ujumbe kama huyu. Na ndio maana naukaribisha katika ujumbe huu uweze kusaidia na uwaweke moyoni, ili ujue kwamba kuna makusudi Mungu kuleta neno hili la siku ya leo. Karibuni basi katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohani sura hii, sura ya 7. Nitasoma mstari wa 13 hadi wa 17. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wanatoka wapi?
Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwana wa kondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketiye juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwana wa kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye ataongoza kwenye chemchemu za maji ya uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Sina mengi ya kusema, lakini tujiulize katika ufunuo huu. Huu ni ufunuo, maana ufunuo anaoonekana uso kwa uso, ambao ameonyeshwa huyu mtumishi wa Mungu Yohani, ufunuo wa Yohani ambao anaonyeshwa watu ambao wamepita katika ile zamu kuu. Maana yake ni wale ambao wamepita katika tabu na shida. Maana katika ulimwenguni huu, katika ulimwenguni wa tabu, katika ulimwenguni ambao Ibilisi anaendelea kukogota, anaendelea kufutafuta, anaendelea kunifutafuta, anaendelea kukufutafuta ila nimeze, ila kumeze. Na ndio maana tunasema kwamba, ndio maana tunasikia neno linasema kwamba hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha. Walipita kwa sababu gani? Waliyaosha mavazi yao kwa damu ya mwana wa kondoo. Ninarudia kusema, kuna damu na maji vilitoka, kuna damu na maji vilitotoka ndani ya Yesu. Maana nasema kwamba waliyaosha mavazi yao. Mavazi gani? Maana mioyo yao, waliiosha mioyo yao kwa damu ya mwana wa kondoo. Leo tunaitiwa tutafakari kama moyo wangu nimeuosha kwa damu ya mwana wa kondoo, maana damu ya Yesu ngali ipo. Ninataka uelewe kama damu ya Yesu ngali inatiririka. Inawezekana unaona kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu. Inawezekana unaona kwamba haiwezekane kabisa, nimetenda dhambi na dhambi naiona, inawezekana. Lakini nataka nikwambie kwamba hii damu ya Yesu ngali inatiririka. Ukikubali, ukiamuru, ukikubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo, itakuosha tena, itakufanya kiumbe kipya na utaonekana tena kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, sijui kama unaelewa kwamba Yesu angali ameketi katika kiti cha rehema. Hawa ambao wamepita katika tabu, walikuwa binadamu kama sisi, walikuwa kama mimi, kama wewe, walipita katika changamoto, walitenda dhambi, walifanya mambo ambayo hafai mbele za Mwenyezi Mungu, lakini walioshwa, walioshwa, walikubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo. Leo mara ngapi nimemkosea Mwenyezi Mungu? Mara ngapi ninatenda dhambi na dhambi ninaiona, na dhambi ninaona ndani ya moyo wangu inanikosesha amani. Lakini mara ngapi ninamwambia ninahitaji kuoshwa na damu yako? Mara ngapi ninachukua mwamuzo? Mara ngapi unachukua mwamuzo, kaka na dada, kukubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo? Tuna hao ndi wale waliopita, waliyaosha mavazi yao. Ninatamani leo na mimi tukaoshe mavazi yetu, tukakubali kuosha mioyo yetu, tukakubali kuanguka chini ya msalaba, tumwambie Yesu, tunahitaji damu yako.
Tunahitaji damu yako. Mara ngapi unaanguka chini na kumwambia Yesu, nahitaji damu yako. Sitoke hapa bila kuoshwa, sitoke hapa bila kutakaswa, maana ninanuka, maana ninajisikia ninanuka mbele zako, na ulisema maovu. Mara ngapi tunasogelea kiti cha rehema? Mara ngapi tunakubali toba na msamaha? Mara ngapi tunakubali kama kuna damu iliyotiririka msalabani? Mara ngapi tunakubali kama damu ya Yesu ingali inatiririka msalabani? Mara ngapi? Lakini inawezekana tunasema hapana, iwezekane tena. Mungu aweza kanihurumia, Mungu aweza kanitakasa, Mungu aweza kanitakasa. Nimefanya maovu mengi, nimetoa mimba kadhalika, nimezini, nimefanya uzinzi kadhalika, nimesema uongo kadhalika, nimeiba kadhalika. Mimi ni mshirikina, mimi ni mzinzi, mimi ni mwizi, ni mrefu wa hatari ambao narewa na kujikojolea na kufanya mambo ya aibu. Lakini mara ngapi ninakubali kwenda chini ya msalaba? Mara ngapi ninasema ninahitaji bomba ya Yesu? Mara ngapi ninasema ninahitaji kijitu cha Yesu aweze kuniweka salama, aweze kuniweka salama. Kubali Yesu atakuweka salama. Kubali Yesu atakuweka salama tena. Kubali Yesu atakuweka salama tena. Kubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo, damu yenye utakaso, damu yenye uwezo, damu yenye kuweka huru. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, si damu ya mnyama, si damu ya kuku, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya binadamu fulani, ya mheshimiwa fulani, sio damu ya mfalme, lakini ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali mtoto wa Mungu, kwa sababu walikubali, na ndio maana tunasikia mbana walikubali, na ndio maana walikaribishwa, wako wameketi mbele za Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema wako mbele za Mwenyezi Mungu, ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana wako mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu, mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye akete juu ya kiti cha enzi atatanda hema lake juu yao kuwalinda. Atatanda hema lake juu yao kuwalinda. Haleluya! Hata kuwepo njaa tena, hata kuwepo jua kali, hata kuwepo kilio, hata kuwepo vilio, maana atawafuta machozi. Maandiko yanasema kwamba naye atawaongoza, ataongoza kwenye chemu chemu za maji ya uhai, chemu chemu za maji ya uhai. Maana hakuna kufa tena, hakuna kifo tena, hakuna machozi tena, hakuna tabu tena, hakuna kilio, hakuna kusema nimekosa hiki na hiki. Mungu mwana wa kondoo ataongoza wale waliokubali, ataongoza kwenye chemu chemu ya uzima, kwenye chemu chemu ya uhai. Haleluya, haleluya, haleluya! Sijui unaelewa mtoto wa Mungu. Kama unaelewa, unaweza uchukua mwamuzo. Unaweza uchukua mwamuzo. Unaweza usema leo ninakubali kuoshwa kwa damu ya mwana wa kondoo. Ninakubali kufanya toba na msamaha. Ninakubali kuita damu ya Yesu nioshe. Ninakubali kuchukua mwamuzo. Ninakubali kuchukua mwamuzo toka moyoni. Yesu atakuwezesha, atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia. Ninaitangaza, ninaijua damu ya Yesu. Ninajua maana na nguvu na siri imo katika hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaosha, inatakasa, inasafisha, itakuvika hii nguo nyeupe. Waliosha nguo zao kwa damu ya mwana wa kondoo. Waliosha Nguo zao zikakuwa nyeupe kwa damu ya mwana wa kondoo. Na ndio maana unabakia mbele za Mwenyezi Mungu, unatamani siku moja tukuwe mbele za Mwenyezi Mungu. Lengo letu ndugu zangu, tusaidiane ili siku moja tufurahie. Sijui kama unatamani kumwona Mungu, sijui wewe kama unatamani kuwa katika wale ambao wataitiwa wakasema, njooni mliobarikiwa, njooni mliobarikiwa na Bwana, mkaurithi ufalme wa mbinguni. Duniani kweli natudanganya, duniani kweli natudanganya, Ibilisi natudanganya, yeye nahitaje tusiuone ufalme wa mbinguni, maana kwa sababu ya alipromoshwa kuzimu, hakuna nafasi tena hakuna nafasi yake tena mbinguni, hamuna nafasi yake tena. Na ndio maana natutafuta usiku na mchana, lakini tungane, tufanye unani, tuungane kabisa, tufanye umoja, tukiungana, tukishikiana, tukiungana, maana kila mmoja tukiungana, tukikuwa kitu kimoja, hakika katika vita tunayoipitia, katika tabu tunazopitia, tutashinda. Tutashinda. Yesu mwamini atatuongoza vema. Yesu atatuongoza vema kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana kwa njia ya Roho Mtakatifu, maana kwa kuwa aliweka Roho wake ndani yetu, lazima atatufikisha salama. Kwa kuwa hata tukimkosea, Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakwambia mwanangu umenikosea, mwanangu hapo umetenda dhambi, mwanangu umetenda dhambi. Na ukiibiwa siri, na utajua kwamba ninahitaji kabisa damu ya mwana wa kondoo, ninahitaji kwamba damu ya mwana wa kondoo. Roho wa Mungu atakuelekeza, Roho wa Mungu atakufundisha, Roho wa Mungu atakuelekeza hapo umefanya vema na hata umefanya vibaya, umepungukiwa, umepungukiwa na utukufu, umepungukiwa na utukufu, na nakuitia ili uweze kujirekebisha. Maana akiniambia, akiniita na kuwa ananiambia mtoto wa Mungu, jirekebishe, hapo umetiririka, hapo umeteleza, na utasimama. Ni lazima nasimama. Kwa sababu gani? Maana unaposikia sauti ya Mungu, lazima wewe ambao umemfahamu, ulishamfahamu, utaogopa, utakuwa na hofu. Maana utakuwa na hofu. Kama hauna hofu ya Mungu, haitawezekana kuweza kushinda katika tabu tunayoipitia, katika changamoto tunazozipitia. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwaminifu, nakuomba endelee kujaza na kuwawezesha watoto wako wa kiume na kike, ili wauelewe ujumbe huu, ili ujumbe ukakae ndani yao, ili siku moja na sisi tuweze kufutwa machozi, machozi ya taabu ya hapa ulimwenguni, tutakapoweza kukaa pamoja na Mungu, tutakapomuona uso kwa uso, tutakapokuwa karibu naye, tutakapokuwa ndani ya hema lake. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuwa ni mwalimu, unaenda kukamilisha neno lako ndani ya watoto wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tunafikia kipengele kingine. Tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuomba. Maana leo ninaenda kuomba. Naombea safari, naomba kibali cha safari, na ninaombea kwa ajili wale wote wataposafiri kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya kwenda kuungana nasi katika kongamano, ili wasafiri salama, ili wafanye maandalizi, ili wawende na tena wamejiosha na kujitakasa kwa damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba. Unawezekana ukamwambia niguse tena, ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie Yesu iko mahali hapa, mtoto wa Mungu. Yesu iko mahali hapa. Usiangalie kwa umbali, lakini iko mahali hapa kuweza kukugusa, kuweza kukufanya kiumbe kipya tena. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukinigusa nitakuwa salama. Yesu aweze kukugusa, basi uweze kuwa salama. Maana iko mahali hapa aweze kukusaidia. Iko mahali hapa aendelee kunyosha mkono, aende kukutakasa kwa damu. Na hata tena ni mgonjwa, unakubali kama Yesu ayigusa utakuwa salama. Maana ambapo imeshindikana, maana ambapo umekata tamaa, maana ambapo unaona kuna mlango tena, maana ambapo umeonewa uko jeri kwa bure, haujatenda dhambi lolote, lakini umemaliza miaka kadhalika ndani ya gereza, ndani ya jeri, Ndani ya jela ni mfungwa, lakini unamtegemea Kristo, unamtegemea Yesu wa Nazareti, kama Petro alivyokuwa amefungwa, kama wengine wakina Paulo na Sila. Mwambie Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji, na ukinigusa nitakuwa salama. Uniteteye, uniteteye. Ni magonjwa yako naona ni mzigo, unaona ni mlima, unaona ni milima imekuwa, umeona dunia imekuangukia, dunia imekuwa ndogo, unafikiria kujiua, unafikiria kusema kwamba tatizo ya ndoa yangu ni bora nijiue. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, achana nalo, usifuate sauti hii. Nakwambia kwamba kwa sababu na changamoto ndani ya ndoa ni lazima ujiue. Lakini mkaribie Yesu, mwambie Yesu nisaidie, mwite Yesu nisaidie, nisaidie hapa jeri, nisaidie hapa, niko katika kifungo, nimefungiwa kwa bure, nimeonewa, nimesingiziwa, lakini wewe peke yako ndio utaweza kunitoa hapa. Mwambie nisaidie, sina uwezo wa kulipa kodi, sina uwezo wa kusomesha watoto wangu, sina uwezi, nilichokuwa nakitegemea kimezama, duka langu imezama, biashara vimezama. Mwambie Yesu akusaidie. Yesu anaweza kusaidia aliyokuwa amezama, aliyokuwa ameharibika na yafanya upya. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, basi ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa kuwa neno lako inaenda kufungua mioyo ya watoto wako, inaenda kuelekeza tena na kuwaitia kusogelea kijito cha utakaso ambayo ni damu yake inayotiririka masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda nasema mtoto wako anakuambia ukimgusa atakuwa salama, na nina imani ukimgusa atakuwa salama. Yakala napita na mapya naingia. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Bwana kwa kuomba kibali kwa ajili ya kongamano, kwa kuomba kibali cha kuanza safari tarehe 30, tarehe 30 mwezi huyu wa sita, mwisho huyo wa mwezi Bwana, kuelekea Tanzania. Ninaomba Bwana Yesu, nisipokwenda pamoja na wewe, basi nisitoke mahali hapa. Usiruhusu nisitoke mahali hapa. Usipokwenda pamoja nami Bwana Yesu, usipotembea kama ulivyotembea na wana wa Israeli, naomba Bwana nisitoke mahali hapa. Ninakuomba Bwana, na ukaseme na ukaniambie na ukanielekeze, ukaniambie kama utatoka hapa pamoja nami Bwana Yesu, maana wewe ninajua Mungu wewe unatosha Bwana. Ninakuamini Baba yangu, maana wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba yangu. Ninakuhitaji Baba, tembea pamoja nami. Achilia wingo wako katembee pamoja nami. Achilia wingo wako Bwana Yesu. Achilia wingo wako uwe pamoja nami. Ulitembea pamoja na wana wa Israeli, ulitembea nao, uliwaangazia usiku, maana usiku uliwatia nuru, na wana wa Misri ukawatia giza. Bwana tenda rabasaka robokosi kalimakanda rabasaka. Tembea nami Bwana Yesu, tembea nami Jehova Jire, tembea nami Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Uliwaongoza mitume, uliongoza Paulo na Sila, ulimuongoza Petro, ulimuwezesha Paulo kuipeleka Injili. Tembea nami Bwana Yesu, tembea nami Bwana Yesu, ili nitimize kazi yako, ili nitimize huduma yako uliyoiweka ndani yangu Bwana, ili uende kuwafungua watoto wako walio katika vifungo vya ule mwovu shetani Bwana, walio wanahitaji kuona utukufu wako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bwana, tambua safari yangu. Tazama safari ni ndefu. Mungu, ninakuhitaji ukanisimamie. Bwana, shughulika, andala malaika wako, malaika wako tapotoka pamoja mahali hapa, hata kwenda Bwana na kufikwa, nirudishe tena mahali hapa. Tembea nami Bwana Yesu, maana tunapita mahali ambapo ulishapasua njia. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaweka wasafiri wote, ninawaweka wahudumu, ninawaweka watumishi wa Mungu.
Bwana, utakapoweza kuungana, wawezeshe Jehova, watie nguvu Jehova, waongoze wanaposafiri kutoka katika maeneo tofauti, ukawawezesha Mungu. Ninaomba kibali juu yao, ninaomba Bwana ukawaangazie watapopita, wingo wako uwe juu yao. Robokonde la basaka, robokonde la basika la bakande la basiko robokota rimakasaka ritarabakasaka, kanyaga kila inge, kanyaga kila mipango ya ulimwengu shetani. Bwana, teketeza anga, teketeza kila aina na kila mbinu zozote ibilisi anaweza kutumia kwa ajili ya kuwazuru, kwa ajili ya kutuzuru. Anga za shetani tunapromosha kwa damu ya Yesu. Anga za shetani, kila mbinu anazopitia, arabakanda rabakorobokosika ritarabakasaka rimakasaka, moto utoka msalabani, moto utoka msalabani ukateketeza anga za shetani ambazo shetani ameandaa, ninaziteketeza na ziunguza. Asante Bwana Yesu, robokondrabasika. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Tembea pamoja nami, tembea na wahuduma wote, tembea na wale wote watapohuzunia mkutano, ukawawezeshe Bwana Yesu, ukawasaidie Jehova, ukaongoze popote utoa maeneo tofauti, wataposafiri na miguu, wataposafiri na mabasi, wataposafiri na mabaskeli, wataposafiri na ndege, kila wanaona treni. Bwana, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaomba kibali wasafirishe Bwana salama. Bwana anakuja kutolea shukurani, wanakuja kuambia asante. Kila mmoja anaokusudia Bwana kuenda mahali pale apate kibali Bwana Yesu, ukamuwezeshe Jehova, asikose yule yote ambaye ametamka akisema natamani kuwa pamoja nasi, tukikutolea shukurani Bwana, tukisema asante kwa utukufu wako, asante kwa fadhili zako, asante Jehova Jire, utukufu na heshima ni vyako. Na ndio maana ninaukabidhi Bwana muda na saa hii tena, ambao muda na saa hii ni wagonjwa, ambao muda na saa hii wanahitaji Bwana mkono wako, waliopita hospitalini, waliopita katika operation, waliopasuliwa, Bwana ninawaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Tembea hospitalini, tembea Bwana, gusa wote Bwana ambao ni wagonjwa, teketeza magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha. Bwana endelea kugusa na kuteketeza magonjwa ya paralizi, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina. Ninafuta rikasa kurobokonderabasika rimakasa kurobokonderabasika, ninafuta na kuteketeza kila anga, kila nguvu za ule mwovu shetani, ninafunga na kuharibu kupitia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Natamka uzima juu yako kaka na dada, natamka uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Inawezekana uko kitandani, inawezekana muda na saa hautikisike, shika tumbo lako, maana katika tumbo lako inawaka moto, unaendelea kuwaka ndani ya tumbo lako, lakini muda na saa hii sema tu, damu ya Yesu niweke salama, na damu ya Yesu nakuweka salama, damu ya Yesu nakuweka salama. Magonjwa yanatoweka, vidonda vinakauka kabisa, vidonda vya kansa, vidonda ambao imekaa ndani yako, magonjwa, vitu vinatembea ndani ya mwili wako. Muda na saa hii gusa mahali pale kunatembea, sema kwamba ninaviunguza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa moto wa Roho Mtakatifu, vinatoweka, vinateketea, vinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema, ufanye maandalizi mema. Basi tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena, maana ninajua kwamba tarehe 18 mwezi wa 7 tutazidi tena, Mwenyezi Mungu akitoa kibali. Lakini kwa wale walio na mahitaji ya dharura, endelea kutuma kwenye message. Tuma message kwa njia ya WhatsApp au tuma kwa njia ya message ya kawaida kupitia mtumishi Jesca Joseph, au tuma kwenye grupe au kwenye WhatsApp au kwenye email. Tutaendelea kuhudumia hata kukua kwenye huduma, lakini mahitaji yenu ataendelea tena kuombewa na hali pale kwenye mkutano na watumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Wale walio na mahitaji tena, Endelea kutuma kwenye grupe mnahitaji tena ambao hawatapata nafasi ya kufika mahali pale, ili tuendelee kuombeania na kuombea mahitaji yenu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Bwana kubariki. Abariki unapotoka, unapoingia. Abariki uzao wa tumbo lako. Abariki kazi ya mikono yako. Ubarikiwe sana. Lakini mimi na wewe twende kutafakari usiku na mchana. Kama mimi na wewe ni wasafiri, tutafakari juu ya mwisho wa siku zetu, wa safari zetu hapa duniani, tukaogope dhambi, tukajiweke salama mbele za Mwenyezi Mungu. Amina. Kwa heri.